Ni wa kuuza kitu chochote, basi inaweza karaise na mwisho siku ukapata faida kubwa ikakusaidia kufanya jambo lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ujue kabisa ukishakuwa mjasiriamali, kuna wakati unaongeza kitu kikubwa kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba value yako inakuwa kubwa, lakini pia hata namna ya kuishi, watu wengi wanakuombea uendelee kuishi na Mungu anasikia, kwa sababu kuna kitu ambacho watu wananufaika kupitia wewe. Kwa hiyo ukishakuwa mjasiriamali, maanake kwa namna moja au nyingine wewe unakuwa ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu pia unasababisha eneo fulani lile ambalo unalofanyia ujasiriamali liongezeke kwa upande wa maendeleo. Kuna watu wengi kama kwa mfano kama mtu mwingine anaweza kama mimi nilianzisha labda mambo ya M-Pesa, labda nikaanzisha stationery. Kuna watu wengine wanaweza kavutika sema bwana, pale M-Pesa bwana inapatikana. Kwa hiyo kuna watu wanapenda mazingira ambayo fursa zinajitokeza. Kwa hiyo wengi tukiwa na namna ambavyo tunaweza tukaintroduce kitu tofauti tofauti kwa ajili ya kugenerate income, maanake pia sisi tunapata faida, lakini pia tunasaidia hata lile eneo kukua. Maanake watu wengi watakuja pale kupata huduma, watu watajenga, watu watafanya nini, maanake tayari kwenye upande hata wa nchi inapata manufaa kupitia wewe, kwa kupitia maendeleo ya namna hiyo ambayo tunayosema.